Ikiwa ni katika dirisha kubwa la usajili, vilabu mbalimbali vikiendelea kufanya sajili katika kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, tetesi bado ni nyingi kwa vilabu vyetu hapa Tanzania, vingine vikihusishwa kusajili, lakini wengine wakihusishwa kuacha baadhi ya nyota. Na hii ni TV3 tunazungumza michezo. Nipo hapa na mwanamichezo mwingine Lugano Israel.
Mzee wa black and white.
Wewe una hapa unaachana tu makao.
Yeah, black and white, black and white. Yani nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Hamna kupindisha.
Haina kupindisha. Imenyoka kama rula.
Lugano, ikiwa ni kipindi cha usajili, zipo baadhi ya taarifa ya mbalimbali vilabu vikiendelea kusajili, na kubwa zaidi ni Mwana Makagalwa, ni winga huyu kutokea nchini South Africa, akihusishwa kutoka katika klabu ya Kwele. Kuna klabu ya Simba. Kuna ukweli wowote kuhusiana na taarifa hii?
Yeah, tetesi ambayo nazungumza ni kuhusiana na mchezaji anafahamika kama Matalala. Matalala Kaleso Makagalwa.
Msimu huu kazi wachambuzi ipo, Kenzao Young Africans ujazia.
Tunayo.
Msimu huu kazi ipo. Alafu tena Simba.
Lazima tuna kazi kubwa sana. Kwa hiyo tetesi zipo zinamzungumzia ni winga ambaye pia anaweza akacheza kama kiungo. Huwa sasa hivi kwa kisasa zaidi wanasema kiungo mshambuliaji.
Okay.
Lakini pia ni winga pase. Au kwa wachambuzi wa Afrika Kusini wanasema ni mchezaji ambaye ni kiraka. Anaweza akacheza katika majukumu tofauti tofauti, lakini ni mchezaji ambaye anazungumzwa sasa hivi Simba amesha msajili.
Nimeona ni wakimwagia sifa kwamba Simba amepata bonge la mchezaji. Ulishawahi kumfuatilia maybe katika mechi ambazo ameshawahi kucheza?
Of course mimi sijamfuatilia kwa kina sana nikasema nimzungumzie kama ambavyo naweza kumzungumzia Chasambi, kama ambavyo naweza kumzungumzia nani mwingine, Duke Abuya, naweza kumzungumzia Faisal Salum au nani. Lakini ukiangalia tu the way jinsi mchezaji alivyo, mimi kwangu ni mchezaji ambaye wa kawaida sana.
Kawaida.
Yaani bila hata kumfuatilia sana. Makagalwa ni mchezaji wa kawaida sana.
Ukimaanisha?
Simba ameenda kumsajili mchezaji ambaye wameenda kujaza tu idadi ya wachezaji ambao wapo Msimbazi, lakini kwangu mimi sio mchezaji wa kuchezea Simba.
Umesema hujamfuatilia sana Lugano.
Sijamfuatilia sana.
Unasemaje wa kawaida?
Ubwabwa wa kushiba haitakiwi mpaka ukaule sana. Kuna wakati mwingine ukiona tu kwenye beseni unaona huu ubwabwa sishibi. Si unanielewa vizuri? Ubwabwa wa kushiba yani sio lazima utumbukize tumboni, unaangalia kabisa pale, tumbo langu haiwezi kushiba. Mchezaji ambaye anahitajika kwa upande wa Simba ni mchezaji ambaye anaenda kuisaidia Simba kuingia katika hatua ya nusu fainali, sehemu ambako Simba hajafikia. Kuwatoa Simba kule ambako msimu uliopita walikwama, kwa maana kuishia kwenye hatua ya makundi. Carlos Makagalo sio mchezaji ambaye anaweza kaitoa Simba pale ilipo. Ni mchezaji wa kawaida, daraja la kawaida. Na ndio maana wamemkuta kwenye timu ya Sekhukhune. Umeelewa? Ni mchezaji wa kawaida. Mimi binafsi watazungumzia na assist 6, watazungumzia sio amefanya hivi, lakini mimi nikikupa details za mchezaji mwenyewe hatoshi kuwa mchezaji. Unajua kilichowabeba na kuwashawishi sana ni profile kwamba ashaye kupita Mamelodi Sundowns. Lakini Mamelodi Sundowns wenyewe hawakuona kama ni quality ya mchezaji ambaye anaweza kaichezea quality Mamelodi Sundowns. Iweje Simba sasa wamchukue?
Nataka kuanza kuamini kale kamsemo kanasema kwamba kuna namna wachambuzi wetu hapa Tanzania wanahusika kuwapa wachezaji pressure. Either mchezaji anakuja, wanamsifia sana, anashindwa kuendana na ligi kutokana na ile pressure, au wanamponda sana. Naanza kuamini hicho kitu kupitia hapo, kwa sababu umeniambia hujamfuatilia sana Carlos, lakini umesema ni mchezaji wa kawaida. Najiuliza nimekuaje?
Asante. Swali zuri sana. Na ili ujue mimi ni mzee wa black and white, lazima utofautishe vitu viwili. Kumfuatilia sana, mwingine anaweza kumfuatilia afuatilii ile details to details ya mchezaji. Unakuta tukafunga tu, mchezaji mzuri. Wapo wengi hapa, mchezaji akifunga ndo anasifiwa. Lakini kuna mchezaji ambaye hajafungwa adhifu kama sio mchezaji mzuri. Umeelewa? Lakini kuna ile hujamfuatilia sana, lakini kuna details ambazo unaanza kukupa mashaka juu ya huyo mchezaji. Sasa huyo mchezaji, kitu cha kwanza kabisa kinanipa mashaka juu ya ubora wake kwamba ni mtu ambaye hawezi kusaidia Simba. Kwanza alikuwa Mamelodi Sundowns, kakulia pale, si ndio? Alivyokulia pale wale wakampeleka kwa mkopo. Lengo kubwa la timu yoyote inavyompeleka mchezaji kwa mkopo ni kwa sababu ya kwenda kuboresha kiwango chake, then wamrudishe kwenye himaya yao kama ni mchezaji mzuri. Na lengo la pili ni timu hii ambayo inapeleka kwa mkopo, kama inaweza kashawishika basi imnunue moja kwa moja awe mchezaji wao. Kama umeenda kwenye timu ya kwanza kwenye mkopo wakakufukuza, unajua kuna ile kutimuliwa na kufukuzwa.
Wakakurudisha ulikotoka. Bwana, rudi Mamelodi Sundowns tena. Mamelodi Sundowns wakapata jukumu la kumtafutia timu nyingine tena. Huko nako hawakushawishika kumsajili mchezaji, wakamrudisha Mamelodi Sundowns tena. Akaenda timu nyingine nako akamrudisha tena huko. Timu nyingine, timu tano.
Naweza kukuuliza swali?
Na hii Sekhukhune United ni timu ya sita. Ameenda ndo angalau anaanza kuonekana.
Naweza kukuuliza swali kwa reference hiyo.
Mlango kwazi. Mlango kwazi.
Chama alitoka Simba akaenda Berkane. Akatoka Berkane akarudi Simba. Akatoka Simba akaenda Young Africans, akaenda Singida akarudi Simba. Kwa hiyo nataka kusema pia hata Chama ni mchezaji wa kawaida sana.
Sasa kutolewa kwa mkopo, Chama alikuwa Berkane amenunuliwa tena kwa hela nyingi sana. Akarudi Simba kwa heshima aliyokuwa nayo. Yanga amemnunua kwa hela. Amemaliza mkataba wake akaenda Singida. Simba amemrudisha kwa hela. Ajenda kwa mkopo Chama. Yaani kuna wachezaji hatukatai, kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wachezaji wazuri ila walifanikiwa kwa njia ya mkopo. Tatizo huo mkopo hauwezekani kwa miaka yote wewe unacheza mkopo, maana uko katika daraja lile la timu. Alafu cha ajabu, ngoja details ziko hapa. Mimi nimekwambia sijamfuatilia sana, lakini details zinakupa kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida kwa upande wa Simba. Kwa sababu gani? Ngoja kwanza. Mwaka 2018 alikuwa kijana mdogo pale Mamelodi Sundowns mpaka 2024.
Ndio.
Maana yake ndo mkataba unamilikiwa na nani? Na Mamelodi Sundowns.
Mamelodi.
Sasa 2018, 2019 Mamelodi Sundowns wakampeleka Maritzburg United kwa mkopo. Huo mkopo wa kwanza. Akakaa wakamrudisha Mamelodi Sundowns tena. Sio kwamba anarudi tena na kucheza Mamelodi, wanamrudisha kimkopo. Kwa bwana huyu mchezaji hatuna mpango naye.
Tumrudisha.
Unamrudisha. Mamelodi wakamtafutia huyu mchezaji timu nyingine inaitwa Moroka Swallows.
Okay.
Sawa? Wakamtafutia hiyo timu. Sasa ngoja tuanzie kwanza Maritzburg United ambako alicheza michezo 16 akafunga goli hili moja.
Moja.
Anza na hiyo kwanza. Ya pili akapelekwa Moroka Swallows ambako alienda pia kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Akacheza michezo 22 akafunga goli hili moja.
Moja.
Unaangalia mchezaji wa aina hiyo. Nako akamrudisha tena Mamelodi Sundowns, maana yake kimkopo. Sio kwamba akacheze tena, akamrudisha ili wao waamue wampeleke wapi. Mamelodi Sundowns wakaenda kumuombea tena sehemu nyingine kwa mkopo mchezaji kwa sababu alikuwa na mkataba nao. Alikuwa hauziki. Kifupi ndio hiyo. Kwa hiyo wakampeleka tena TS Galaxy. Sawa? Waliompeleka TS Galaxy kwa mkopo tena ambako hakupata hata nafasi. Akacheza michezo mingapi?
Mitano.
Mitano. Hana goli, hana assist. Huko alikutana na Mavugo. Mavugo yule ambaye alipitaga Simba. Umeelewa? Mavugo akawa ni bora kuliko yeye. Wakaachana naye nao TS Galaxy, wakasema bwana hatuhitaji, hatuna hitaji na huyo mchezaji. Wakaachana naye. Wakampeleka timu nyingine inaitwa All Stars kwa mkopo. Sawa? Hii timu wakati wanampeleka ilikuwa haiko ligi kuu. All Stars haiko ligi kuu. Ni timu ya Champions League. Yaani kama daraja la kwanza, ligi kuu daraja la kwanza ambayo ni Champions League, alafu ndo hapo wakampeleka. Umeelewa? Kwa mkopo. Maana yake ligi kuu tayari ikawa sio material ya ligi kuu. Ikatoka hapo akashuka daraja lingine tena. Huyu mchezaji tunamzungumza sana Kalesto. Wakashuka daraja zaidi ya hapo ambako walimpeka kwenye timu kutoka ligi kuu, alikuwa ligi kuu Mamelodi, wakampeka timu za kawaida, lakini timu za kawaida zikamtema, zikamkataa, akaenda kucheza Champions League ambayo nimezungumzia, ambapo tunazungumzia kama ambao ni All Stars kwa mkopo, nao wakamkataa. Umeelewa? Wakaenda kumpeleka kwenye Upington City, timu hiyo ambayo ni kama ligi daraja la pili kwa hapa. Akaenda kule ndo angalau akatupa namba. Ukiangalia level yake sio kucheza ligi kuu kwenye ushindani mkubwa, akaingia kwenye kuu huko ndo akaenda katika michezo 23 akafunga magoli 10.
Kwa hiyo Simba amepuyanga.
Simba wamejaza mchezaji, sio kumleta mchezaji ambaye anakuja kuwaletea namba tofauti. Mimi niko hapa, si mtakuja kunihukumu baadaye. Mimi natoa ruksa.
Maneno hayo nayamwaga.
Anaweza kani prove wrong pia, sikatai. Ndo baadaye akaenda Sekhukhune United ambapo huenda sasa ndo Mungu akamjalia kuonekana kuwa na assist 6 na goli ngapi? 4 katika michezo 41. Si unanielewa vizuri?
Bana, si tuishie hapo tu.
Tusiishie hapo tu, tuishie kwamba watu watakuja kuniambia kwamba bwana ulishai kusema. Mimi nasema hiki kitu. Simba wamemuongeza, wamemsajili mchezaji wa kawaida wakiwa wanahitaji waende kwenye hatua kubwa za ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu mchezaji hawezi kuleta kitu chochote cha tofauti. Ni mchezaji wa kawaida. Inawezekana alikuwa na msimu bora uliopita, lakini ukiangalia rekodi zake atofautiane na kina Mwashiuya. Sawa, Mwashiuya unamkumbuka? Unamkumbuka Mwashiuya? Alipitaga Yanga pale. Alitoka Simbozi huko si nini nini akapita Yanga, sasa hivi hajui alikoelekea, lakini alipita kwenye changamoto kama hizo. Hana tofauti na wachezaji wa daraja la kawaida. Kwa hiyo Simba, mfano Simba wanaachana na Chasambi, wanaachana na Kalabaka ambaye wanamkataba naye na akaonyesha uwezo wake mkubwa akiwa JKT Tanzania na magoli mengi, wanaenda kumchukua Kaleso kutoka Afrika Kusini. Ni kwa sababu tu yuko Afrika Kusini. Lakini mimi sioni kama ni mchezaji ambaye atakuja kutupa daraja la tofauti. Mimi kwangu ni mchezaji wa kawaida ambaye hana kitu ambacho atakuja kukiongeza kwenye Simba kwamba eti Simba inaweza kupiga hatua. Simba kama ni kupiga hatua, walitakiwa waende wakapambane na wachezaji ambao wametengeneza value. Mfano kuna mchezaji anaitwa yuko alikuwa anacheza alipotoka kocha wa Yanga. Sawa? Kuna mchezaji ambaye alikuwa ni top scorer wa ligi ya South Africa. Yule ndo angeenda kumchukua, ningejua wamechukua jembe, kwa sababu kuwa top scorer South Africa sio kitu chepesi. Kufunga magoli manne Sekhukhune United, Simba kweli unaenda kumchukua mchezaji wa aina hiyo? Mimi nakaa pembeni kabisa kwa huyu mchezaji. Ndio yale ya Budo Mtale. Anakuja kwa mbwembwe nyingi, mnampa majina mengi, SGR sijui nini na nini na nini. Lakini mimi kwangu mimi jamani, wanaomsifia wamsifie tu na wana haki ya kusifia. Wengine wanasifia kwa mikumbo. Lakini mimi kwa rekodi ambazo nimeziweka hapa toka alipotoka Mamelodi Sundowns, mkopo kwenye timu A, B, C, D mpaka timu ya sita ambayo Simba anakuja kumuona Sekhukhune United, hakuna mchezaji pale. Waambieni Simba, Lugano Israel kasema, mzee wa Black and White kasema, Simba mmejaza wachezaji. Yule sio mchezaji wa kucheza kwenye quality ya Simba.
Wamekusikia, shukrani.
Asante.